Uchumi samawati, maji na unyunyiziaji katika bunge la kitaifa inayokusanya maoni ya umma kuhusu mswada wa usimamizi na maendeleo ya uvuvi ya mwaka 2023 imekumbwa na wakati mgumu wa kueleza wananchi kuhusu yaliyo humo kwenye mswada huo katika kaunti ya Kwale. Hii ni baada ya wakazi wa kaunti hiyo kuikosoa kamati hiyo kwa ukiukaji wa taratibu za kisheria, wakidai kuwepo kwa njama fiche ya kisiasa kwenye kikao walichotaka kirudiwe tena. Wakizungumza katika kikao hicho cha kujadili mswada huo ama mswada wa uvuvi katika eneo bunge la Matuga huko Tiwi, wakazi hao wamelalamikia kutohusishwa kwa maoni ya wavuvi licha ya mswada huo kuwasilishwa kwao kwa muda mfupi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Marakwet East Kagongo ama Kangogo Bowen amesema kwa sasa hakuna sheria inayolinda mvuvi, japo mswada huo ukipitishwa na kuwa sheria utaweza kulinda haki ya wavuvi hao pamoja na kutetea maslahi yao baharini.
Kesi
Bado tupe time kwa sababu ninafanya hapa si wa Kwale wote, ni individual, picked individual. Kama BMU chairman amekuja mmoja. BMU consists of more than 500 people, lakini ameandikwa chairman. Na mbona hasiwa prepared? Wakaambiwa wote wanachama wakaelezewa wajafanya nini hapa, lakini hii kitu imekuwa kama individual picked. Sio hino hapa waliokuja village elders hatuwakatai, lakini hawana information ya mambo na bahari.
Sasa jipepa la kuanzia mpaka 100, ha? Peji 200 leo kwa siku moja tuweza isoma yote tukaimaliza kweli? Imeandikwa Kizungu, wengine hawakusoma, wavuvi. Asilimia kubwa ya babu zetu hapo na baba zetu wengine hawakusoma. Anatakiwa akae chini atafsiriwe. Kwa hiyo naomba iregeshwe nyuma, hata kama ni huko kwa bunge ipelekwe, muda upelekwe mbele, maoni yapatikane, alafu ndio uno mradi uendelee.
We are in it fully to making sure that the voices of the common man, the voices of the women fishers, the voices of the mama karangas, and the voices of all the Kwale people with regards to the fishery sector, they must be listened. The government has no choice.
Kuna mabwenyenye wengi ambao wameweza kunyakua landing sites zao hapa, na kama kamati hapa tumesema tutashirikiana na county government ya Kwale, na pia tunataka tuombe waziri wetu wa ardhi, Waziri Alice Wahome aweze kufika hapa. Hawa watu wa Kwale wanahangaika sababu kuna watu wamechukua ardhi ambayo inafaa kuwa landing sites ya hao wavuvi. Tena zile barabara ambayo wananchi wanatumia kuenda bahari huko zimenyakuliwa. Sasa hawa wananchi hakuna njia, hawana njia ya kuingia kule baharini.
Kwenye